Niambie kwanza mchezo ulikuwaje kwanza?
Mchezo ulikuwa mgumu lakini tunamshukuru Mungu tumepata sare. Kwani sisi tulikuwa tunahitaji sare kuliko kufungwa, tuna hali mbaya. Tunaona bora pointi moja, tunamshukuru Mungu sana.
Sare kwa upande wenu ni inaonekana ni nzuri zaidi.
Hapana. Sisi tulikuwa tunahitaji kushinda kuliko kupata sare. Tulikuwa tunahitaji kushinda kuliko kupata sare kwa sababu unajua hali yetu ilivyo katika msimamo wa ligi.
Yanga mliwawini sana sehemu gani? Mpaka wakashindwa, labda Mayele akashindwa kutetema na Faisal akawa anakosa kosa.
Na hisi ni maelekezo ya mwalimu. Maelekezo ya mwalimu ndio aliyotusaidia sisi hadi tuwini hii game. Mwalimu alichotuelekeza na sisi ndio tulichokifuata uwanjani.
Yaani kweli mwamuzi alikuwa upande wenu siku ya leo?
Hapana, hata wewe mwenyewe umeona.
Mashabiki wa Yanga wanalalamika sana, wasema mwamuzi leo hajawafanyia fair kabisa.
Penalti yenyewe aliyopata si umeiona ile? Hamna, mwamuzi alikuwa sahihi kabisa. Sema upande wetu ndio alikuwa sahihi.
Kivipi?
Si umeona maamuzi au ulikuwa uangalie mpira bwana?
Inaonekana mlikuwa mnalalalala then ampewi kadi, ndio hicho kitu ambacho alikuwa analalamika.
Hapana, si hatujalala, watu walikuwa wanaumia. Mtu akiumia asilale.
Na kwa nini muumie wakati nyewe pila gwaride?
Hapana. Sisi ni binadamu, sisi sio nini? Sisi ni binadamu, tunaumia na sisi tuna damu, hatutumii mafuta.
Kwa hiyo mnadondoka mlikuwa mnaumia.
Tulikuwa tunaumia.
Haya bana, hongereni sana.
Asante.